Kijana mmoja raia wa Kenya ameripotiwa kujisalimisha polisi mara baada ya kumuua mkewe pamoja na watoto wao wanne na kisha kuwazika kwa sababu ambazo bado hazijafahamika. Kijana huyo Paul Murange Njuki mwenye umri wa miaka 35 amejisalimisha polisi mapema siku ya Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2021 katika kituo cha polisi cha eneo la Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga katika taifa hilo la Kenya. Mkuu wa polisi katika eneo hilo Anton Mbogo amesema kwamba ameshtushwa na kauli za kijana huyo aliyefika siku hiyo majira ya jioni katika kituo chao cha polisi na kuwasisitiza askari kuwa amewaua watu wote watano wa familia yake kuanzia mkewe mpaka watoto wao wanne na amewazika na yuko tayari kwenda kuwaonesha alipowazika watu hao. Mkuu huyo wa polisi akawataka askari wake waende mara moja katika eneo la tukio ambako walikuta ni kweli kulikuwa na miili hiyo mitano iliyouawa na kufukiwa, ambapo waliifukua na kuipeleka katika kituo cha afya cha eneo la Gichugu kwa uchunguzi zaidi. Kijana huyo anadai kuwaua familia yake anasema alianza kwa kuwafungia ndani kabla ya kuanza kumkatisha uhai mmoja baada ya mwingine hadi kuwakamilisha wote watano bila kusema sababu iliyomfanya kufanya vitendo hivyo. Waliouawa ni pamoja na aliyekuwa mkewe aitwaye Millicent Muthono mwenye umri wa miaka 38 pamoja na watoto wao hao wanne ambao wana umri kati ya miaka 9 na 5. Awali bwana huyo alikuwa akituhumiwa kwa makosa ya kuuza dawa za kulevya aina ya bangi, ambapo baada ya askari kumuona amejisalimisha kituoni kwao, waliamini amejisalimisha kwa tuhuma ambazo zinamkabili hizo tu za uuzaji wa dawa za kulevya, kabla ya kuwaduaza kwa kuwafahamisha juu ya mauaji ambayo ameyatenda. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusachi www.sns.co.tz. Huko kuna habari mbalimbali ambazo tunaziweka kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.